Tokea hapa kwenye tawi la Simba Sports Club Karume maarufu kama Unstoppable, na hapa tumekuja kupiga stori mbili tatu na shabiki wa Simba maarufu kama GB 64. Mimi ni Aileen Junior, nyuma ya kamera ni Claudio Polycarp. GB, mambo vipi?
E bwana, fresh kabisa.
Kama kawaida.
Ah, kama kawaida.
Heri ya msimu kwanza, msimu mpya umeanza, kauli mbiu ni ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Si unajua maana ubaya ubwela? Unapozungumzia ubaya ubwela, hii ni kauli ya kishujaa. Yaani kwamba unachotenda ndicho tutakachokitenda. Yaani ukinifanyia ubaya na mimi nakufanyia nini? Ubaya. Ndio maana ya neno ubaya ubwela. Yaani tuko vizuri kivyovyote vile.
Msimu umeanza, mashabiki wa Simba wanaonekana kujiamini mno licha ya msimu ulioisha kumaliza nafasi ya tatu. Ni nini sababu ya kujiamini sana?
Aina ya uongozi ulioingia madarakani, yaani bosi amerudi, baba karudi. Hivi hata wewe wakati uko kwenye familia yenu baba akiwa hayupo si unanyongea? Baba akirudi unakuwaje? Lazima unachangamka, si ndio? Kwa hiyo na sisi baba yetu amerudi Mo Dewji. Kwa lazima na sisi tuchangamke kwa sababu wote no. Baba anapokuwa nyumbani chakula kinacholika kinakuwa ni bora zaidi kuliko kile chakula kinacholika wakati baba hayupo. Yaani inaachwa bajeti, mfanyakazi anaachwa bajeti, anaifinya finya. Lakini kwa sababu baba akiwepo nyumbani hawataki aibu. Kwa hiyo maandalizi ya chakula kinakuwa bora kwa sababu baba yupo. Kinachohitajika atatoa. Na hata yule anayesimamia ile bajeti atamuogopa baba yuko nyumbani. Kwa hiyo mimi naona tutakula chakula kilichokuwa bora. Ndio maana tumechangamka, baba yupo.
Sawa GB, juzi kuamkia jana ni ratiba imetoka ya Ngao ya Jamii. Mechi ya kwanza mnakutana na Yanga. Yanga ambaye mara ya mwisho alifunga goli 2. Unautazamiaje mchezo mpya mkizingatia nyinyi ndio kwanza mmesajili wachezaji wapya?
Itakuwa mechi ngumu sana kwao Yanga. Kwa sababu wao wamezoea yale mamluki mamluki yale tulioyatoa yale. Walikuwa wanafanya mambo yao, wanajua wanaingilia wapi, wanatokea wapi. Lakini kwa kikosi tulichokuwa nacho, hii mechi mimi naipa jina inaitwa kazi na umri. Umeelewa? Yaani wazee wanaenda kupambana na vijana. Wewe unafikiri kitachotokea nini? Umeelewa? Yaani wewe mzee wa miaka 65, uende ukapigana na kijana wa miaka 22, wewe unafikiri nini kitatokea? Lazima utawajibishwa tu. Kwa hiyo sisi tunaona kabisa kwamba msimu huu Yanga kazi anayo, kwa sababu aina ya wachezaji waliokuwa nao na aina ya wachezaji waliokuwa nao Simba Sports Club. Wao wana NSSF team, timu ya mafao, alafu sisi tuna first appointment team. Tuna vijana wale ndio kwanza wanaenda kuanza kazi. Yaani katika tasnia ya mpira ndio kwanza wanautaka yani. Watoto wa mjini wanasema wanautaka. Kwa hiyo wao wanautaka mpira, hawa washauchoka mpira. Yaani wanacheza ili mradi waendeleze maisha yao. Hawa huku wanacheza mpira ili watoke waende wakapambane mbele zaidi. Kwa hiyo wanauhitaji mpira. Kwa hiyo hapa kitakachoenda kutokea ni kitu cha aibu sana kwao.
GB, sasa hivi tunashuhudia kwenye mitandao ya kijamii timu iko Misri inafanya mazoezi ya kutosha, na ukiangalia wapinzani wenu wameenda kufanya pre-season, wamepata mialiko mbalimbali huko nje ya nchi. Unahisi utofauti uko wapi kati ya pre-season ya Simba na pre-season ya Yanga? Ya kwenu imekuwa ya kukaa Misri, lakini ya Yanga wamekuwa wakipata mialiko mbalimbali.
Yanga kwanza kule hakwenda pre-season, kule wamepewa huruma. Sawa? Huruma ya mwaliko. Sawa na timu za South Africa, especially Kaizer Chiefs ndio walioandaa yale mashindano na hiyo wanaiga. Simba ndo wa kwanza kuandaa mashindano ya kwake ndani ya nini? Ndani ya nchi. Sisi tulianza kuandaa Super Cup. Tukawaita timu za aina mbalimbali kuja kufanya nini? Kuja kushindana. Tulimuita El Hilal Omdurman, sawa, walikuja hapa kipindi kile, wakaja na TP Englebert Mazembe. Wakaja hapa tukatengeneza kombe chetu tukacheza. Kwa hiyo baadhi ya timu sasa hivi barani Afrika zinaiga, kwa sababu Simba barani Afrika ndio timu inaanzisha vitu vingi. Kwa hiyo itastahili kuigwa. Kwa hiyo Yanga kule amepata mwaliko, lakini kama wasingepata ule mwaliko, maana yake wakaendelea kukaa hapa hapa. Pre-season ya nje inahitaji pesa. Inahitaji pesa.
Lakini GB, tumeshuhudia misimu miwili mitatu ambayo imetokea Yanga yeye akiwa pre-season pale ndani hatoki, amekuwa akipata ushindi tofauti na timu nyingine ambazo zimekuwa zikifanya pre-season nje ya nchi. Yeye amekuwa akibaki nyumbani akifanya pre-season lakini anachukua ushindi. Nini siri iliyokuwepo?
Hapana. Yaani hivi ni vitu ambavyo kwanza pre-season ni kitu kingine. Pre-season hata wewe hapa unaweza ukafanya. Umeelewa? Popote pale pre-season unafanya, isipokuwa yani external ile inakuwa na umuhimu katika kuwajenga kifikra nini wachezaji. Sio kwamba ukikaa hapa utakuwa ufanye maandalizi, na unaweza ukaenda nje maandalizi yako yakawa mabovu. Kwa mfano misimu miwili nyuma Simba Simba walikuwa wanaenda pre-season lakini unakuta kikosi hakiendi chote, watu wanaenda kwa mafungu. Kwa hiyo pre-season haiwi nzuri. Mwalimu unasikia hayupo, lakini pre-season hii tofauti. Hii bosi amerudi, bosi yupo. Pre-season hii kama pre-season zile ambapo Mo mwenyewe alikuwepo. Timu inaondoka yote. Kama msimu huu timu imeenda yote kasoro Onana, mwana na Awesu Awesu ndio aliochelewa. Lakini kikosi chote na benchi la ufundi lote msimu huu limefanya limeondoka, tofauti na mwaka jana. Mwaka jana timu ilienda lakini ilienda na wachezaji wachache, umeelewa eh? Na benchi la ufundi mwalimu alikuwa hayupo Robertinho. Si umeelewa? Alikwenda mwishoni kabisa, Simba ndio inaelekea kumalizia pre-season. Lakini msimu huu kikosi pamoja na benchi la ufundi lote limetoka kwa pamoja. Umeelewa eh? Limeenda kwenye pre-season, wanaendelea kufanya maandalizi yao wakiwa wako pamoja. Kwa hiyo ndio maana nina imani msimu huu kila kitu kitandani ni kitanda sawa. Lakini swala la kutokwenda pre-season kukaa hapa sio kwamba ndio kupata mafanikio, hapana. Pre-season ni kitu kingine na mafanikio ni kitu kingine.
GB, sasa hivi timu ilivyosajili ya Simba, unahisi matumaini ya kuchukua ubingwa msimu huu uko wazi?
Ni makubwa na yako wazi kwa sababu kwanza bosi hajawahi kufeli. Yaani Mo tangu awe mwenyekiti wa bodi ndani ya Simba hajawahi kupoteza kikombe cha aina yoyote. Kakaa misimu minne kachukua makombe yote manne ya ligi, makombe manne ya FA. Umeelewa hapo? Na klabu bingwa timu imefanya vizuri tena kwa heshima kubwa. Msimu huu amerudi mwenyewe. Akaondoka misimu mitatu makombe akapotea. Kwa hiyo amerudi, ndio maana nikakwambia baba amerudi, chakula kitakuwa bora. Maana yake makombe yetu yote atarudi na uhakika na kimataifa vile vile tunaenda kufanya vizuri kwa sababu Mo hana show ndogo.
GB, kinachoendelea sasa hivi kwa mtani, imeonekana mashabiki wa Simba wameonekana kukifurahia sana.
Kipi? Hamna, yule ndugu yetu hatuwezi tukafurahia, isipokuwa tukiojiwa tunaongea uhalisia wa jambo lao jinsi linavyofanya na wahusu. Kwa afu Simba na Yanga ndo kawaida. Yaani Simba na Yanga huku inapotokea negative huwa wanashangilia. Yaani Yanga anapopatwa, Simba anapopatwa na negative, Yanga huwa anashangilia. Simba anapopatwa na positive wao wanafanya nini? Wanachukia. Na watu wa Simba vivyo hivyo. Itakapotokea negative kwa Yanga, watu wa Simba wanashangilia. Yaani ndo maana utani wa jadi. Kwa hiyo lazima sisi tushangilie na lazima Magoma tumpe support. Umeelewa eh? Kwa sababu kwanza kitu anachokifanya ni kutaka kuijenga nini? Kuijenga Yanga, timu ya wananchi. Umeelewa? Tukiona timu ya wananchi inapotea, umeelewa bwana? Lazima tufanye nini? Tuongee. Ndio Simba na Yanga zilivyo. Ndio maana hivi vilabu vinakuwa vinatofautishwa sana na vilabu vingine. Azam hawezi akawa vizuri kama Simba au Yanga kwa sababu ya vitu kama hivi. Azam hana mtu atakayemkosoa. Azam chochote atakachokifanya anabakia yeye kama yeye. Lakini Simba na Yanga chochote kitakachofanyika wakosoaji ni wengi. Simba anapofanya vibaya wakosoaji Yanga watakosoa. Ndio maana Simba wanajirekebisha. Simba atakapofanya vibaya Yanga wanakosoa, Simba itajirekebisha. Na Yanga anapofanya vibaya Simba watakosoa. Yaani ndio vilivyo. Lakini Azam leo akikosea watu wanamwangalia tu. Umeelewa? Kwa hiyo jambo la Yanga likitokea baya lazima mtu wa Simba aje juu na afurahie huku, lakini katika ile furaha yake kuna vitu ambavyo Yanga atajifunza. Umeelewa? Kwamba du, bwana hapa kuna 1 2 3 kweli tumefanya tumechemka mpaka mtani anatubeza. Na Simba anapofanya kosa lake ni hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu wa Yanga asikasirike na mtu wa Simba asikasirike pindi yanapotokea mambo kama haya ya kukosoana, kwa sababu hili swala lilianzia Simba. Umeelewa eh? Hili swala lilianzia Simba. Simba wao ndo walianza kurekebisha vipengele vya katiba yao tarehe 21. Tulipiga kelele, lakini mwisho serikali ilisikia na viongozi wa Simba walisikia kilio chetu cha wanachama na mashabiki tunavyoongea. Matokeo yake wakafanya nini? Wakaitisha mkutano wa dharura tarehe 21, watu wakaingia kwenye mkutano mkuu, wakarekebisha katiba yao. Na ikiwemo hichi kipengele ambacho anachokitaka Magoma. Haya ndio maana nakwambia sisi tunafanya, wao wanafuata nyuma. Sisi tulirekebisha swala la baadhi ya mashabiki kuchaguliwa kuwa kama representative katika kwenda kufanya nini? Kuwakilisha. Lakini mwisho wa siku imerekebishwa. Sasa hivi wanachama wote wa Simba wanaruhusiwa kuingia kwenye mkutano mkuu na kufanya nini? Uchaguzi. Na kuwa voted au to be voted au kufanya nini? Kuvote. Na Yanga nao wanataka hivyo hivyo kupitia Magoma. Yule Magoma yuko peke yake. Magoma na wenzie huyu wako nyuma. Kwa mashabiki wale wenye akili wanatakiwa wamsupport nani? Magoma.
Ila asilimia kubwa inaonekana kumpinga kwa sababu injinia anafanya mafanikio, anauliza Magoma yeye akikabidhiwa timu atafanya nini?
Sasa ngoja nikwambie kitu. Umeona mkono? Mfano umejikata hapa na kiwembe au kisu chwa. Alafu ukajimwagia asali hapo. Maumivu hutayasikia. Alafu lamba, utakuwa unalamba asali, si ndio? Ukiwa unalamba asali, maumivu ya kidonda huwezi kuyasikia.
Ila asali itakapoisha sasa, ukianza ulimi ukagusa pale kwenye kidonda, ndio utakapoanza kusikia nini? Maumivu. Tafsiri yake, yani maana yake asali kidonda ndio Yanga yenyewe na logo yao. Umeelewa? Na haya mambo yanayoendelea kwenye katiba. Umeelewa? Asali iliyobwagwa pale ambayo Yanga wanailamba ni ile matokeo mazuri wanayoyapata, wanachukua ubingwa, wanafanya nini? Wanafanya vizuri kimataifa. Ile ndo asali wanaendelea kuilamba, yani wanashangilia. Lakini siku yale matokeo yakipotea, yani asali ikisha, yale matokeo nguvu yake kishaisha. Ndio pale sasa wote watarudi kwa Magoma, wataanza kusikia uchungu wa nini? Wa kile kidonda. Yaani uchungu wale mambo ambayo anaongea Magoma. Yaani mimi nawashauri hivyo. Warekebishe, kwani ukirekebisha ndo matokeo mazuri yapate. Umeelewa eh? Hichi ndio kipindi sahihi cha kufanya nini? Cha kuzungumza haya mambo yakakaa sawa. Lakini ukisubiria mpaka asali iishe, ulimi uguse kwenye kidonda, maumivu yake yanakuwa sio ya mchezo. Umeelewa eh? Na uhakika wote watarudi kwa Magoma, kwa sababu msimu huu Simba tulivyojipanga tunaenda kuchukua vikombe vyote. Ndio hapo sasa watakapostuka wote watarudi kwa Magoma, watasema bwana Magoma uko sahihi. Lakini kwa sasa hivi ina maana haya mambo yote yamejificha, yamefunikwa blanketi la matokeo. Kwa hiyo wao wanachoangalia nini? Ni matokeo mazuri. Ndio maana wanamtetea engineer na wanatetea nini? GSM na huu uongozi uliokuwepo. Lakini mwisho wa siku watakuja kuzungumza wenyewe kama alivyozungumza Magoma, na Magoma watamsupport.
Tunaelekea kwenye wiki ya Simba Day ambayo inazinduliwa rasmi hapo tarehe 24 Morogoro. Nyinyi kama shabiki mmejipangaje?
Tumejipanga vizuri. Tarehe 24 sawa, tunafahamu kwamba ndo tunaenda kwenye kuzindua Simba Day, siku ya Simba Day na kuzindua jezi zetu, jezi pendwa, jezi takatifu, jezi bora barani Afrika kwa msimu huu. Umeelewa eh? Kwa hiyo tarehe 24 tunaelekea Morogoro kwa kutumia treni ya SGR. Wengine watatumia mabasi wanaotoka Chalinze, wapi Ubena, Tanga, watapita moja kwa moja. Lakini watu wa Dar es Salaam tunaondoka na treni maalum, bewa maalum zilizorembwa kwa nini? Kwa rangi za Simba, kuelekea wapi? Morogoro, kwenda kuzindua nini? Kwenda kuzindua jezi zetu pamoja na siku ya nini? Ya Simba Day, kuelekea kwenye kilele tarehe ngapi? Tarehe 3. Kwa hiyo kila mwanachama anatakiwa usikubali kwenda kwenye Simba Day bila kuwa na kadi ya mashabiki. Kata kadi yako ya mashabiki ili uwe unaongea kama mimi ninavyoongea, kwa sababu mimi ya kwangu nayo. Umeelewa eh? Mimi ya kwangu nayo hii hapa. Umeelewa? Kwa hiyo na wewe nao unatakiwa ukate hii uwe nayo. Sio uwe mshabiki maandazi, mshabiki wa kuongea tu, lakini mwisho wa siku huwezi kufanya nini? Huwezi kuongea lolote kwa sababu huna kadi ya nini ya mashabiki. Kwa sababu kupitia kadi hii ndio utakuwa mwanachama wa nini? Wa Simba. Kupitia kadi hii ndio utaongeza kipato ndani ya timu yako na utakuwa na uchungu na kitu ulichofanya nini? Ulichokichangia.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, tumemaliza hayo. Umemsikia GB 64 akiongea mawili matatu ambayo yanahusiana na klabu ya Simba na kile ambacho kinaendelea. Jina langu ni Aileen Junior, nyuma ya kamera ni Claudio Polycarp. Asante.